Karibu katika kipindi cha LughiePodcast, na siku ya leo niko na mgeni wangu Irene. Na hey Irene, mambo?
Hi, how are you?
Siku ya I'm good, yourself?
Good, good.
Good to see you, good to see you. Kwa siku ya leo tutakuwa tuna mada yetu ya kuongelea kuwa na harusi, faida ya kuwa na harusi kubwa na faida ya kuwa na harusi ndogo and vice versa.
You too.
Tunajaribu kuangalia na kuchambua kwenye hili swala na hasa kwa familia zetu za Kiafrika au za Kiswahili. Karibu sana Irene.
Asante. Thank you.
Wewe unaonaje hilo swala?
Okay. So kwa upande wangu mimi, my opinion, naona kwamba decision ya kuwa na harusi kubwa na harusi ndogo, mwisho wa siku inategemeana na nyie wenyewe ni watu wa aina gani. Kama mtu ni mtu ambaye labda ni mtu wa few friends, inamaanisha hawezi akawa sana na harusi kubwa. Huo ni mfano tu, japokuwa pia inawezekana, lakini I'm just assuming.
Sasa. Yeah.
Lakini pia mtu akiwa labda ni mtu mwenye friends wengi, ni mtu wa watu na nini, he or she has a lot of friends, inamaanisha guest list na yenyewe inazidi kuongezeka.
Wakubwa.
Yeah, 'cause ana a lot of close people kwenye list yake. Kwa hiyo eventually the wedding becomes a little bit bigger. Lakini pia parents pia wanachangia kwenye uamuzi wa whether harusi yako itakuwa kubwa au ndogo.
Kubwa au ndogo.
Mara nyingi parents wanachukuaga hilo jukumu la kuandaa shughuli yako. Kwa mfano huku sisi kuna ile msichana inabidi utafanyiwa labda send off, alafu ndo uje kufanyiwa harusi. Kwa hiyo ile send off na yenyewe pia na wenyewe wanajua wanaalika watu wao gani ili wakuage vizuri. Alafu pia na kwenye harusi pia, it's the families that are now saying baba mdogo fulani, sijui kuna cousin fulani wa wapi, sijui nini, wote wanakuja. Kwa mfano kama wengine wanatoka Mwanza wanakuja sehemu fulani, ama nyinyi mnatoka sehemu fulani mnaenda sehemu fulani, ili wote mjumuike for that specific day. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku there are a lot of factors that cause these things, lakini kuna wale watu ambao yani hata kama familia ndo hivyo wana friends wengi na familia ni kubwa na wanatamani kualika sijui ba mdogo gani huko wa wapi, lakini unakuta mtu akiamua kustand ground yake kwamba bwana, mimi I want a simple small wedding, wanaamua anafanya kitu intimate kidogo basi. So yeah, na pia mfuko sijui
Hapo kwanza lakini sasa kwenye mfuko nao unamata sana.
mfuko, lakini kwenye mfuko yeah, lakini pia kwenye mfuko that's a bit tricky as well, kwa sababu kuna watu ambao they can do weddings they can't afford just because they want to do a wedding
Yeah. Tell me about it. Yeah, you're right.
that is that big, umeona?
Hiyo nalo tatizo ya.
Yeah.
Yeah, lakini kwanza kabla wakati tunaendelea, kwanza big up mnaita ni harusi ya nchi, harusi ya familia hiyo iliyotokea recently. Ni harusi ya
Ah, JP.
mnaita harusi ya nini? Inaitwa harusi ya nini? Kuna some word nimeshasikia.
I guess ni harusi ya nchi yetu hiyo.
Harusi ya nchi yetu. Anyway, kwa harusi yao, hey, big up to them.
Yeah, kabisa.
Walichokifanya ni kitu kizuri, kimetia changamoto na kimetia mwashawasha nchini au nchi katika hizi zetu mbili, au ndugu zetu wa West na wenyewe.
Yeah, true.
So big up to them, man.
Yeah.
Yeah, they did their thing.
Yeah. And I mean, it feels like the way your wedding imefanyika, it's not even like and it was more of a yani sijui niseme, kama Met Gala fulani hivi, yani kama vile haikuwa hata wedding, and it was this high end exclusive people.
Everyone is gonna show up what they got.
Aha, exactly. So and it was a great time to bring the two cultures together.
Yeah.
We see what the Nigerians, how they do their weddings and how sisi huku tunavyofanya, it's a little bit different, but then we found a way to bring that together.
Harusi.
There was fashion involved, watu walikuwa wamevaa, like everybody wanted to wear something that's outstanding and lakini hapo hapo yani we can see kwamba okay, you dress, ukiangalia hivi unasema, okay, this is a Nigerian made dress, this is a Tanzanian made dress. So lakini mwisho wa siku people came together, they had fun. That's the beauty of it.
Lakini kwa samahani, kwa upande wa huu mfano ambao tumeuona kwa mnamita nani, J nini?
JP.
JP.
Yeah.
Kwa yeye yani umegundua nini au umeona nini utofauti kati ya wenzetu na sisi in terms of hizi nchi mbili au hao watu wawili kuungana? Umeona kuna utofauti gani wakati wako walivyoenda kutembelea kule Nigeria na walivyokuja kutembelea huku? Kuna utofauti gani kati ya hizo shamla shamla mbili, yani katika kwenye tukio moja?
Sijafuatilia sana the differences, lakini I mean, I don't know. I feel like kuna vitu nikisema hapa nitauliwa. But I feel like Tanzanians showed up more compared to the Nigerians, especially yani Watanzania waliotoka huku kwenda Lagos.
I mean, tunapiga story poa.
Like they did major, major big things, and I think the amount of people that went were, yani walikuwa ni wengi zaidi compared to hapa. But don't kill me for these people. Hapa I feel like sisi hapa ndo tulikuwa kama vile tumebeba shughuli zaidi. You know?
Lakini samahani nikukatisha hapo. Mi nafikiri tunaweza tukawa tunaonekana tumebeba shughuli zaidi kwa sababu wenzetu wako na formal culture dress.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hatuna. Sasa kwa sababu sisi hatuna, wenyewe unajua kuna formal nguo zao wanazo wenyewe. Kwa hiyo ile nguo zilichukua nafasi fulani ambapo sisi huku hatuna formal dress, tunavaa more western, hatuna like national dress. I don't think we do it.
National, yeah.
Yeah.
No, we really don't. We really don't.
Yeah, mi nafikiri yeah.
Watu huku sisi ni kabila gani kwani?
Yeah, mi nafikiri labda kwa wao, yeah.
Lakini yeah.
Hiyo ilikuwa ni, to me I think labda inaweza ikawa imeonyesha hivyo kwa sababu hatuna hiyo, lakini tumekuja sisi huku, we went all in more western, we don't have, yeah.
Yeah. Yeah. Ila kweli it was more Western, but theirs was more traditional. There's the part where they had to go down. Like there was a lot of traditional stuff that went on.
Right. We don't have, yeah.
Yeah. Compared to huku it's you may kiss the bride for rich or for poor. Oh yeah, I think that's the main difference.
Yeah. Na okay, faida ya au uzuri wa harusi ndogo ni nini compare na harusi kubwa?
Mimi I'm a lover of a small wedding. Kwa hiyo it's less stress. Tuanzie hapo.
That's true. Yeah, hiyo ni kweli.
Yeah, because the logistics are easily controllable. If you're dealing with like 20, 30 people, it's easy to manage everything, and the budget is friendly as well compared to if you have 1,000 people to cater for. And the only disadvantage, I think, not the only, but one of the disadvantages naona ni kwamba unaweza ukagombana na watu
Ukiwa na harusi ndogo.
kwamba yeah, kwa sababu kuna watu obviously you who won't be able to make, kwa sababu ukisema harusi ndogo, nadhani maximum amount of people ni 50.
Yeah.
Then to 50, I think I'm stretching a lot, but it shouldn't be more than 50. So that's gawanya kwa male to the male, the guy and versus the woman. So that's like 20 people that they know.
Yeah.
Hapo hapo weke familia, friends and cousins. So definitely some people are gonna miss the wedding.
That's tough. Yeah.
Yeah.
Yeah, that's kwa familia zetu kuna hapo ni tatizo.
Nope. Oh.
Lakini sasa kwa mimi naona kuna point moja, watu they overdo it, wana overspend, na yote hiyo imechangia sana watu kwa nini wana overspend, kwa sababu tuna tabia ya kuchangishana michango.
Yeah.
Unakuta mtu yani anajua hana pesa, alafu unakuta mtu anaanza kuchangisha michango wakati hana uwezo wa kuihold harusi ambao anayoitaka yeye, inabidi aanze kuchangisha watu michango.
Well,
Sijui unaonaje hilo swala la kuchangisha michango?
yeah.
Me, I have different opinion, I'll address that. Uendelee.
Yeah.
Ehe.
Kuchangiana is not a bad thing.
Lakini tu it's not something that should be, yani kwamba hili ndo tegemezi lako, kwamba yani shughuli yako haiendi unless hujachangiwa. Yani michango should sort of be like an additional something, but it shouldn't be the one ambayo ndo inabeba shughuli nzima. Yaani ukisema unategemea michango ya watu, yani kwangu mimi naona it's sort of like it's not a good strategy.
Yeah.
Yeah. Na mwisho wa siku unajua, na pia yani unakuta labda kwa sababu wedding zikijaga, maana hata kanisani huwa wana specific muda kwamba yani this is, yani kwamba kama ni harusi, sijui ni harusi ngapi zinapangwa within that day, alafu next Saturday tena zingine zinakuja.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna kuwaga kuna seasons fulani hivi zinakuwaga zina weddings kibao. Sasa imagine unawajua watu karibia 10 wanaoa within one month, na kima cha chini unakuta kuchangia 100,000.
Na tell me about it, yeah.
That's a lot of money, you know?
That's a lot of money, yeah.
Yeah, na mtu unakuta kweli you're close with people, you want to participate, lakini sasa unakuta to really participate within all these weddings, na unakuta sio wedding peke yake, mtu ana send off anataka kuchangiwa, mtu ana sijui talo.
Zawadi bado ukienda unaenda zawadi, yeah.
Yo, bado wewe hujavaa nywele yo,
Yeah. Kina nyie sasa hapo wadada.
sisi hapa.
Sasa kwa mimi ninavyoangalia, kwanza kabisa let me break down kuanzia swala la uchangishaji. Mimi uchangishaji ninavyoangalia kwamba kwa nini nataka kualika watu 100 kama nina uwezo wa kuwa na watu 20. Sasa unakuta watu wengine inawapa courage akianza kuomba michango ili aweze kusustain wale watu 100.
Yeah.
Wakati to me it's unnecessary kwa sababu inaonyesha kabisa harusi huwezi kuiafford ya watu 100.
Yeah.
Wewe unaweza watu 50 au ya watu 20. Lakini kwa sababu kunakuwa na nguvu ya watu, unaanza kujua kwamba yani naweza nika meet hiyo target yangu ifike watu 100.
Yeah.
Kingine ambacho mimi huwa sijakielewa, unakuta mtu anachangisha mtu, na kwa mfano mimi nakujua wewe au unanijua mimi, nakuomba, naomba mchango wangu. Mimi na wewe labda tunaongea every day or twice a day or maybe even once a week, right?
Maybe.
To me that's fair. That means kuna interaction kati ya mimi na wewe.
Yeah, very.
Lakini sasa kuna mtu mwingine unakuta hamuongea hata 6 months, hata one year, anakuja kutafuta wakati wa harusi kwamba hey, nina harusi sijui na nini.
Warusi, yes.
Sasa mimi nakaa naangalia, yaani wewe katika network ya hiyo social network yako au watu wako ambao unaowajua, those are the people walikuwa wanatakiwa kukusupport wewe kwenye hiyo shughuli yako. Lakini mimi ni sasa na kusema, natoa mfano, ni sasa ukakaa ukaingia kwenye wardrobe yako, una nguo zako umezipanga, kuna nguo imekaa mwaka mzima hujaigusa, lakini inachukua nafasi.
Yeah.
Ile nguo inatakiwa uitoe, uitupe, haifai, kwa sababu kama inaweza ikakaa mwaka mzima. Lakini kuna zile nguo ambazo unazivaa on a daily basis, au unaweza ukanavaa kila wiki au kila hata miezi 2.
Yeah.
Ndio hizo vitu ndio ni same sasa na watu. Kuna watu wengine yani unakaa unaangalia unaona hey, huyu mtu siongea naye miaka, lakini imetokea swala la harusi. Alafu kibaya kingine mimi kwenye culture zetu tena unakuta mtu labda mdogo wangu anaolewa, alafu mimi huyu mdogo wangu, alafu mimi naenda kwa watu naanza kuomba mchango wa mdogo wangu.
Yeah.
Yote hiyo yani huyo mdogo wangu, wao watu hawamjui mdogo wangu, wananijua tu mimi.
Yeah.
Na mimi vile vile sio kwamba ni I'm tight na wao, siko tight nao, lakini anaomba mchango wa mdogo wake. Lakini yote hiyo ni kwa nini? Pia pressure ya harusi. Watu wanataka kufanya harusi kubwa, harusi ambazo hawawezi wakazifanya nini, wakazi afford.
Exactly. Because
Lakini kwa unavyoona kwa uzuri sana sana ni nini wa harusi ndogo ni zaidi ya upande wa kuwa na watu wachache au kuwa na watu wengi. Yaani kitu gani ambacho umekiexperience na umekiona ambacho yani watu wanatakiwa kujifunza uzuri na ubaya wa harusi ndogo?
Again, yani naona bado tuna, yani tuko pale pale kwenye swala la can you afford a big wedding?
Yeah.
Then do a big wedding. You can't afford a big wedding, don't do it.
Right.
Kwa sababu kuna watu mpaka wanajikuta wako kwenye madeni kwa sababu ya Ya harusi. You're spending all this much money on a single day.
Harusi kubwa. Money.
Lakini kumbuka, ukitoka hapo, you're going to live with this person. You have to start a family with this person. Umeona?
Ni kweli.
Yani kuna vitu ambavyo you're supposed to be concentrating on moving forward from that specific day.
Yeah.
Yani kama unaona kabisa, yani baada, yani hii harusi inaenda, yani budget nzima ni tunaenda kutumia milioni 200, lakini sisi bado we don't even have labda hata kiwanja cha kusema kwamba kiwanja kiko pale, mdogo mdogo tutajenga.
Yeah. Yeah.
Hatuna. Tukitoka hapo kuna hoteli nzuri tumeandaliwa, lakini next day tunarudi magetoni. So that's not, I don't think kama that's the right way to live. It's good to celebrate life, of course, na ni siku ambayo ni ya kuwa na kumbukumbu, lakini unaweza ukafanya kitu kidogo na bado kikawa memorable. Yaani sio lazima ki break the internet. Alafu plus kuna vitu, yani kuna yani kama Tanzania ukipita TikTok tu, yani vitu, yani let's say umejoin TikTok for the first time, katika the first content utakazokutana nazo ni content za harusini, short clips za watu labda wanacheza na nini, afu nyingine unakuta yani ni vitu ambavyo people start making fun of on the internet.
Sawa.
Labda mtu sijui alikuwa anachezaje, sijui bibi wa watu sijui alikuwa anafungua champagne kwa meno, yani vitu ambavyo kifamilia sisi tunaweza tukawa tunamcheka bibi yetu, lakini sisi tunamvalue, tunampenda, you know? Lakini ikishaenda out in the world inakuwa sasa meme.
You can't control.
Ehe, inakuwa meme and everybody is making fun of a person that you love.
Bibi.
So why do all that, peleka social media huko na nini, wakati a wedding should be something, mimi I think it should be something very intimate.
Intimacy, yeah. So naomba kingine ambacho mi personal asijua unakionaje, unakuta watu wamespend so much money, wamechukua mikopo, wamechangiwa, alafu harusi inaishia 6 months down the line inaisha,
Yeah. Ay, kama ilichangia mtarudiana.
alafu Umeona, alafu unakuta sasa mwingine, yani sasa imefika muda wote huo lile deni, mwanaume, si unajua mwanaume ndio kidume, unataka kustretch your muscle kuonyesha kwamba labda you can afford it, au ulichukua mkopo, alafu guess what, mke hauna, deni unalo, alafu matokeo yake, yeah, yani sijui wewe unalionaje, lakini mi nimeona I've seen kuna mtu ni one of my good friend, lakini yeye ni wa kutoka West, alikwenda, ilimcost almost maybe kama 60, about 60,000 pounds.
Yeah, it becomes a loss.
Akachukua huo na harusi ilikuwa nzuri, yani watu wote mnaingia kwanza, wale wasimamizi tuliambiwa kwamba mi nilichaguliwa, lakini bidi nitoke, maanake niliambiwa kwamba mfanye nini, yani kuna special, kuna fundi tailor custom suit, mnaenda kwa fundi mnapimwa, lakini inatoka mfukoni kwako.
Kwa
Sasa mi nikaenda kwa tailor, kanipima vizuri vizuri, akaandika hizo measurement hapo, akaniambia bana, nikamwambia itakuwa kiasi gani? Du, ilikuwa almost kama pound 1500, pound 2000 kwa suti. Ah, mimi nikaambia nitakupigia kuconfirm. Ikabidi nimwite mshikaji, oya, hii mambo yako tafuta tu mtu mwingine, mimi hapa siwezi. Mimi nipe kadi, mimi nitakuja kwenye harusi. Anyway, so point, but guess what, walifanikiwa, walipata watoto wawili.
Yeah.
Alafu baada ya hapo baada ya kama miaka maybe 2, watu wawili na harusi ikaishi.
Yeah.
Lakini mshikaji alichukua mkopo, I guess saizi alikuwa ameshamaliza, alichukua mkopo kutekea hiyo harusi. So now mke hana, ndio una watoto wawili kwa kudra za Mwenyezi Mungu, but guess what, lile deni £60,000. Alafu unajua wenzetu hawachangishi michango, they don't do michango kama sisi.
Oh my God. Exactly. They don't do that.
Ehe. Kwa hiyo unakuta kwa jamaa sijai kumuuliza hilo swali, lakini najua ameachana na mke wake na we talk on a regular basis, lakini sasa Sija kuuliza ile swali kwamba vipi ile deni inakuwaje, ulidefault au unaendelea kulilipa?
Yeah.
Mke huna, ndio na watu wawili. So that's another problem. Kwa hiyo peer pressure kutaka kuweka nani yeah, kuweka hiyo swala.
Yeah.
Na wewe unaonaje upande wa hizi mambo ya harusi saizi? Hivi kuna harusi tunafanya za mila na desturi yetu, yani kila kabila. Saizi naona hizo hazipo, ziko more kwenye more western. Sijui wewe unaonaje?
Yeah. Yeah. I mean, siku hizi almost everybody anafanya western kind of weddings. Yani kuanzia ule mtiririko wa event inavyoenda, sijui mapambo, mavazi, kila kitu kimekuwa western. Lakini ukiangalia back in the days, we had kila tribe ilikuwa wana jinsi wanavyofanya sherehe zao hizo za kama ni harusi wanavyoozesha, kulikuwa kuna specific ways ambazo wanakuwa wanaozesha. Lakini right now I'm seeing less of that. Labda I guess kwa sababu tuko mijini, lakini naona is slowly, yani traditional weddings are slowly dying down.
Dying, yeah.
Because everybody wants a big wedding.
I'm telling you, that's crazy.
Yeah.
Yani hiyo kitu nafikiri ni vitu vya kujifunza kwa sisi, yani watu ambao tunakuwa tuna culture zetu, kwamba tunaua culture zetu na watoto au vitukuu by the time wakija kuja tunakuwa tuko kama wazungu, hawatakuwa exposed na culture.
Crazy. Kabisa. Hawatakuwa kabisa.
Nafikiri ni swala ambalo kwa sisi tungekuwa tujifunze kama jamii kwamba tu value culture zetu kuliko culture za wazungu, kwa sababu hizi culture za wazungu tumezikuta, lakini hizi culture za kwetu yani they've been there for centuries. Kwa hiyo hilo kitu nafikiri inabidi jamii ijifunze tu concentrate na vile vile kwenye upande wa hiyo.
Yeah.
Na uzuri wa hizi nani harusi za kimila na desturi, they are cheap, by the way, they are cheap.
Very cheap and very unique. Yani very unique.
Ehe.
Yani utafanya kitu ambacho, trust me, it will be memorable kwa sababu very less people are doing that now, you know? Kwa hiyo yani utafanya kitu and it's gonna look absolutely amazing if you do.
Yeah.
Ndio maana nadhani hata ukawa una mention the point ya how the Lagos wedding was different from the Tanzanian wedding. It's because theirs our Nigerians are still like this with their traditions and their culture.
With the car, yeah.
Yeah. Tofauti na sisi. Sisi, I guess it's because kule it's like they have two major tribes. I think sijui kuna the Yorubas and something. So I'm not so sure.
Igbo, si nini, yeah.
Yeah, there's like big major tribes. Lakini Tanzania tuna tribes nadhani zinazidi, sijui zinazidi ngapi, lakini ni nyingi sana. Yeah.
Sawa sawa, yeah.
Kwa maybe that might be the problem. Lakini ukiangalia pia kama tukisema ni Mchaga anamuoa Masai labda. Kwa inamaanisha you can find a way to make these two meet, you know?
Yeah.
Yeah.
Na nafikiri kama ulivyosema Mchaga na Masai kwa mfano. Sasa leo ikafanyika tradition ya Mchaga kabisa, ile tradition ya Kichaga. Kesho ikafanyika tradition ya Kimasai.
Yeah.
Na bado isikosi pesa, ehe.
Bado inaweza haitofika cost kabisa.
Na bado people wataongelea hiyo harusi.
Yes.
Yeah.
Yeah, true.
Hilo jambo.
You might even do four weddings za tradition na bado usifikie nusu ya.
Na kwenye za tradition usifikie ya hiyo pesa, yeah.
Exactly. Yeah.
Alafu nafikiri kingine tuna ile mentality kwamba part ya kuwa successful to make a big wedding. Like a statement, kwamba yani I'm this or I can, this is how, like I'm a baller kind of thing. Yani ukifanya big wedding unaonekana like yes, mi ndo the don kind of stuff, but in the long run ndio hivyo.
Alafu mi kwangu mimi, maybe I'm wrong. Maybe I'm wrong.
Yeah.
Lakini I think unajua kuna middle class alafu kuna high class. Kuna watu ambao wako middle class.
Sawa sawa.
Watu ambao wako middle class tend to think they're in the high class,
Good point.
but they're not, you know?
Yeah. They are not.
When I say high class, I mean levels of Bill Gates and People who can decide to go to space and come back to Earth.
Come back.
Those are high class people.
High class.
But kuna middle class who think they're high class. Sasa wale high class, you'll never see them doing a big wedding.
Hakuna, hakuna.
They always do very small weddings. But it's the middle class.
Wana stretch. Wanataka kuonyesha muscle zao.
Ndio ambao unakuta
Yeah.
Yeah. Sijui, maybe I'm wrong, but mimi my observation navyoona, it's always the middle class who do the high end kind of weddings.
Wana stretch.
Yes.
Yeah.
And hata I can't say hata low class, lakini pia they can strive their level best kuhakikisha they have a super huge wedding.
Wenyewe ndo wana move kwa low kabisa wanataka kuwa the middle, na middle wanataka kuwa the higher.
Yeah.
Hiyo tatizo hiyo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo anyway, kwa mimi personal opinion yangu ni kwamba inabidi tujiangalie sana kwamba nafikiri kama natoa tu kama tungekata hiyo kitu ya kuchangishana, kila mtu angekaa kwenye mstari wake.
Yeah. Kweli. Kila mtu angefanya wedding ambayo ana afford.
Yani kila mtu anai afford yeye. Lakini mambo ya kupigana mizinga, si kufanya nini, ndio hiyo inachangia watu wanataka kwenda wana overdo it.
Yes.
Alafu bado ukitoka kwenye harusi ukirudi nyumbani, bili hazijalipwa, hamna sehemu nzuri ya kukaa, harusi ilikuwa nzuri.
Yeah.
Alafu before you know, kwa sababu kwa sisi wanaume ni kwamba kama unaweza kuwa umeenda umechukua mkopo, umefanya hiyo harusi, mwanamke anajua yes, ni amepata mwanaume ana uwezo na nini, lakini sasa ukisha kuja kwenye umeshaingia ndani ya nyumba, anaona he, harusi ilikuwa kubwa, imekosa kiasi kadhaa, mbona inakuwaje hapa tunashindwa kulipa bili moja mbili tatu?
Yeah. Yeah. And I've seen that happen. Alafu yani ni kwa watu wengi sana.
Ehe.
Yani watu wengi sana. They do a super huge wedding. Super huge wedding.
Yeah.
Lakini one month, 2 months later, yani tayari wanaanza kugombana na mke kwa sababu yani mwanaume ukishamwaminisha mwanamke wako kwamba I am capable of doing this.
It's a struggle.
You don't know this person ameingia kwenye relationship na wewe labda kwa sababu wewe umeonyesha huo uwezo. Sasa ukishamweka ndani and then uka expect kwamba utaendelea kummaintain na wewe anaanza kuona kumbe huyu ni dalali tu, ama kumbe huyu sijui si, kumbe lile gari hata ilikuwa sio lake, sijui yani yani ultimately yani mapenzi yanaanza tu kufade kwa sababu number one, yani mtu ambacho anakosea ni kwamba, kwa sababu mimi hata sitaki kublame women on this, because if you're a man, just be straight, eh?
Umemimpress, yeah. Yaanza kufade.
If you don't have a car, you don't have a car. If you have a car and this type of car, just be honest with your woman.
From day one, yeah.
Yeah, just be honest. Yani usitake kum over impress somebody, alafu baadaye sasa yani unaanza kwenye 100, alafu ghafla unaanza kushushwa. Unaanza kushushwa.
Mpaka 20. Na harusi ulianza na harusi ulipiga harusi ya 100.
Imagine. So that's lazima vitu vitaenda ndivyo sivyo.
Hapo hapo lazima, yeah. Vitaenda ndivyo, yeah. I say yes, asante sana.
Mwisho wa siku people should just sit down and ask themselves kwamba what is the most important thing right now? Is it this one single day that I'm going to spend? Can I ever go and spend 100 million on a wedding on a single day?
Kuimpress Jesus on the wedding. Ah, yeah, hiyo huo mtihani.
Oh,
Eba, asante sana Irene. Nafikiri kwa siku ya leo tutaishia hapo. Again, I appreciate for your time.
okay.
Najua muda tunatofautiana, lakini umesimamisha vitu vyako kuja kuongea ili swala la harusi.
Yeah.
Jamaa, bila kusahau, naomba mnifuate kwenye LughiePodcast, Instagram, Facebook, LughiePodcast, YouTube, Lughie Podcast, TikTok, LughiePodcast.
No worries. Talk.
Irene, much love.
Okay, nasubiri unitumie kadi ya mchango.
Yani ya harusi. Yani mi ikija kutokea eti nimeamua kuoa navuta kitu yangu kimya kimya ndani, story imeisha.
Ah,
Hii mambo ya harusi mimi siyawezi haya. Haya mambo nawaachia wahusika wenyewe wataalam.
wengine.
Yeah. Mi nitafungia tu ya kwangu ndani ya nyumba itatosha.
Yeah. Haya bwana, hamna shida.
Haya, thanks, appreciate. But nitasubiri ya kwako though.
Alright, poa.
Appreciate that.